Kitongoji, heshima ya kitongoji. Vipi mjukuu wangu? Au jambo mjukuu wangu?
Sijambo.
Mzima.
Ndiyo.
Sasa mimi mjukuu wangu, unajua babu ninakupenda sana.
Ndiyo.
Nataka nikulisishe kaulishi kidogo mjukuu wangu.
Sawa babu, nimekuelewa.
Umenielewa?
Ndiyo.
Ndio maana ninakupenda mjukuu wangu. Umesikia?
Ndiyo.
Maana ninajua mimi sasa hivi umri umeenda, ninaweza nikakufa. Umesikia mjukuu wangu?
Ndiyo.
Sawa mjukuu wangu. Mjukuu wangu unashindwa hata kuniinua. Mjukuu wangu ni
Pole babu.
asante mjukuu wangu. Nataka nikulishishe hii mjukuu wangu. Umesikia?
Ndiyo.
Ulinzi wako huu.
Ndiyo.
Umenielewa?
Ndiyo.
Usimupatie mtu.
Ndiyo.
Umesikia?
Ndiyo.
Usimwambie hata mtu.
Ndiyo.
Hii ni silaha yako, itakulinda.
Ndiyo. Sawa.
Umenielewa?
Ndiyo.
Umesikia mjukuu wangu?
Ndiyo.
Mimi ninaona umri wangu wa kuishi duniani karibu unaisha.
Ndiyo.
Sasa nataka nikupatie silaha, ulinzi.
Ndiyo. Ndiyo.
Umeelewa?
Ndiyo.
Usimpe mtu.
Ndiyo.
Alafu unapokuwa unahitaji kitu unaomba kwenye hii.
Ndiyo.
Ukiona umegaili chakula unaomba umu, ila usimwambie mtu.
Ndiyo.
Sawa mjukuu wangu?
Ndiyo.
Haya, simama nikupatie. Unaona ilivyo na nguvu?
Ndiyo.
Shika taratibu, shika hivi. Umeelewa mjukuu wangu?
Ndiyo.
Ninaomba na mizimu na mababu. Umesikia mjukuu wangu?
Ndiyo.
Ninakupatia mkuki huu mjukuu wangu, hakikisha haumpi mtu, sawa?
Ndiyo.
Umenielewa mjukuu wangu?
Ndiyo.
Haya, chukua nenda kauweke, ni wa kwako huo, sawa?
Babu, nahakikisha mkuki nitautunza na hata uona mtu.
Safi sana mjukuu wangu. Sasa umesikia?
Ndiyo.
Umesikia?
Ndiyo.
Nataka ukamuite na yule kaka yako aje nimpatie ulisi, maana kabla sijakufa naye aje. Sawa mjukuu wangu? Haya, weka ukamuite kaka yako.
Babu, nimemuita huyu hapa.
Oh, sawa mjukuu wangu. We kijana, yaani nimeona mimi babu yako nakaribia kufa, nimezeeka.
Naam babu. Eh babu. Apole babu.
Sasa ninataka nikupatie kazawadi kabla sijakufa.
Sawa. Ulifikia hela nini babu? Maana wewe mzee, wazee nyinyi mna balaa.
Yaani shida yenu vijana wa sasa hivi mnapenda sana hela.
Babu, sasa unataka nife maskini babu?
Sasa mimi ninakupatia ulishi zaidi ya hela.
Ah.
Umesikia?
Sawa babu.
Sasa umesikia mjukuu wangu? Wewe naomba uondoke, nataka niongee na kaka yako. Sawa. Umesikia mjukuu wangu?
Ndio babu.
Mimi sikupati fedha au almasi, ninakupatia zawadi nzuri, dawa itakayokulinda, itakayokusaidia.
Ah. Ah, dawa gani hiyo babu?
Subiri, siwe na haraka babu, utaenda kuiona. Twende huko. Haya, twende mjukuu wangu,
Sawa babu, hiyo itakuwa ya utajiri hiyo babu.
we twende, utaiona huko.
Sawa. Eh, sasa babu, muda umeenda.
Ah, kweli nimeseka babu.
Sasa hivi una miaka mingapi hivi babu?
102 huko. Umesikia mjukuu wangu?
Ndio babu.
Unaiona hii?
Huku.
Hii hapa ni urithi wa zamani.
Ndo nini hiki babu? Hii ndo dawa.
Hii ndo dawa yenyewe ya Wakulungwa wasee wa zamani.
Hii ndo
Sasa umesikia?
ndio babu.
Ngoja nikuonyeshe muujiza wa hiki kitu.
Muujiza kwenye chungu.
Uwezi.
Chungu hivi babu anapikia vikomba vya pombe huko. Vimbumu babu.
Tatizo lenu vijana sasa hivi ni wabishi sana.
Ah, we babu, mimi huwezi kuniambia vitu kama hivi tuna nani? Hichi
Umeona mjukuu wangu,
ah, babu mimi vitu sitaki bwana.
hii ndo urithi nataka nikuachie,
Ulisi wa chungu? Ah, toka.
lakini tatizo lenu vijana wa sasa hivi mnasalau.
Sitaki bwana. Ah. Ah, nzuri kwema.
Kwema.
Kabisa mwanangu.
Vipi hapo?
Ah, sawa.
Aha, unyama mwana.
Kwema, unyama mwanangu.
Muda.
Shega mwanangu.
Eh.
Ah, safi safi kabisa. Oh, shega mwanangu.
Freshi. Uhakika.
Uhakika mwanangu, baridi au si?
Hizi. Aha.
Aha. Aha.
Ehe.
Aha.
Ehe.
Ah, pumbavu wewe.
Hizo hapo kitambo. Ah.
Ah, I say.
Sasa. Ana mbwembwe huyu.
Si wajua mwanangu, hivi ndio vitu vyetu nini?
Eh, hakika.
Eh, mwanangu vipi, tunaenda kula au?
Ah, mwanangu situmiaji. Kula mambo gani wewe?
Utumiaji? Ah, mwanangu unazingua mwanangu. Hivi ndio vitu vyangu mwanangu, au si?
Hayo mambo si hatutumii mzee.
Mimi nikajua si umebeba chochote kitu humo.
Mwanangu si unajua si wa imani. Ah, mwanangu hiki nani tu. Eh, poa mwanangu, vipi lakini?
Sawa sawa, safi kabisa.
Haya mwanangu.
Ah, mimi wewe kama mnavyoona hivi. Eh, ndio.
Samahani kaka, tulikuwa tunaulizia msitu wa Tongani.
Msitu wa Tongani.
Eh.
Ah, ule msitu ni wa babu yangu kabisa.
Ha, kweli?
Eh, au mnataka niwapeleke?
Tulikuwa tunataka kufika hapo.
Mnataka niwapeleke?
Kwa babu
Eh.
Twendeni niwapeleke.
yako ule msitu?
Wa babu yangu kabisa.
Halo.
Afu kale kazee bado kidogo kafe mwanangu.
Kwa nini kanaumwa?
Ah, kamezidiwa saizi miaka 102 mchezo.
Ah, sasa unasikia?
Eh,
Tunataka tufike kwenye huo msitu.
mtaa mkauone tu.
Eh.
Kwani kuna nini kule? Kuna madini nini?
Hamna, tunaenda tu kuona tu.
Ah, kama mnaenda kuona sawa, twendeni niwapeleke.
Sawa. Sasa mbona huku tunaenda sehemu nyingine ndo kuna msitu huku?
Ah, nataka nikawakabidhi kwa babu mwenyewe.
Aha, kwa babu.
Babu gani sasa?
Babu mwenye msitu anaitwa Mzee Tongani.
Anaitwa nani?
Eh,
Aha, sawa.
Sasa nikashangaa mbona tunaenda mtaani tena?
eh. Ah, yaani yule mzee yule mimi namjua, maanake nikiwapeleka bila ridhaa yake unakuta Yuda sinamjua anasalitiki muda wote.
Hapo sawa.
Eh, sawa sawa.
Ngoja tuweze.
Karibuni bwana. Karibuni jamani, hapa ndo kwa mzee mwenyewe, ngoja nikawaitie.
Ah, sasa subiri kwanza. Hapa ndo pa mzee mwenyewe.
Eh, hapa ndo kwa mzee mwenyewe.
Sasa vipi toi bwana?
Toi, ukizunguka hivi nyuma hivi, ukienda hivi utakuta kuna sehemu panamuua hivi, kuna nini choo kipo kulia hivi.
Ah.
Eh, utaona kulia hivi. Kushoto bafu afu kulia nani choo.
Ah, jamani. Basi muende muongee na mzee.
Lete begi nikusaidie mwanangu.
Ah, hilo
Wewe vitu hivi si.
muende basi muongee na mzee, mimi nakuja.
Ah, sawa, haina shida.
Haya, haya.
Karibuni jamani, mkae.
Asante.
Ya tena vitu vyetu sio vya kishua shua nini. Ngoja basi niwekee huko.
Ah, tutashukuru, asante.
Wajukuu wangu,
Babu toka wageni hawa hapa.
sasa mbona mnaniacha babu yenu?
Eh, akaanguka huyu.
Babu, wageni hawa hapa.
Sawa mjukuu wangu, karibu.
Pole.
Asante.
Karibu sana wajukuu.
Shikamoo babu.
Mali hapa, ujambo wewe?
Si jambo za masiku.
Salama, karibu sana.
Asante.
Mmekaribia kwa mimi mzee Tongani, marahaba.
Ah, shikamoo.
Uko vijana.
Ah, sisi tupo.
Mara, yani hawa ndo mabinti tunaowataka. Anapiga na magoti. Hiyo ndo utamaduni wa Kiafrika.
Ni kweli babu. Ah, ni kweli babu.
Ndio, karibu sana.
Asante babu.
Karibu sana.
Asante. Samani babu, sisi tumetokea Dar es Salaam.
Uko kwenye ndege?
Huko huko babu.
Nasikia huko mabasi yanakimbia, ni hatari.
Ni kweli tena sana tu.
Karibu sana, karibu sana.
Asante, tumekuja kwa ajili ya lengo la kutembelea msitu wa Tongani.
Sasa mimi ndo mzee Mtongani, umesikia?
Ah, kweli babu?
Mimi ndo mwenyewe huyu mjukuu wangu. Hawa wajukuu wangu, mimi ndo mwenye msitu.
Ah, tumefika penyewe.
Hapa penyewe.
I say.
Ni kama bahati.
Karibu sana, karibu sana.
Asante babu. Sasa sisi tulikuwa tuna lengo la kutaka kutembelea huo msitu.
Kutembelea? Wajukuu wangu, hiyo haijakaa sawa.
Kwa nini babu?
Ule msitu hautembelewi hivi hivi.
Kwa nini?
Ni msitu wa mababu wa enzi na enzi, hautembelewi hivi hivi.
Hapana babu, tunakuomba tafadhali.
Tunakuomba babu.
Tunakuomba babu yetu, tunataka tukatembelee huo msitu kidogo tu.
Yaani lazima kuna ibada zifanyike hivi hivi, haiwezekani wajukuu wangu. Ule msitu ni hatari.
Hapana babu, tusaidie. Tusaidie babu.
Ni hatari, ni hatari, ni hatari.
Aise jamani, tunafanyaje sasa?
Hivi jamani, nanyi mmekaa
Oh, lilo. Ah, kwake sijafata kingine lilo. Oh, lilo. Ah, najua hana kitu ila lilo. Ah, nimefata lilo, lilo, lilo. Ah, kwake sijafata kingine lilo. Oh, lilo. Ah, najua hana kitu ila lilo. Ah, nimefata lilo,